Ingine hapo ati Wajaluo wazidi kuwa support kwa nini kuleta vijana wapigane within town.
Ati Wajaluo walete vijana wapigane town.
Ati sisi kama Wajaluo tumuunge mkono kuleta vijana wapigane town, ati yeye anaunga broad based government, hakuna mtu anaweza mtoa hapo.
Sasa wewe ukileta ukitoka nyumbani ukuje town juu ya 200 na yeye amepewa 100,000, nani mjinga? Ukipigwa risasi
Si mimi ndio mjinga?
wewe ndio mjinga, unatoka town kuja kuunga GAUCHO mkono. Sasa GAUCHO anataka vita ya kabila ya ama anataka aje?
Si ndio hiyo, ni kama sasa anaileta kwa ukabila bwana.
Saa kule kama amenyamaza hata akiwa ndani, kwa nini anasanyasanya watu wenye hawana hatia kuleta kwa vitu zenye haziko?
Ndio tunamwambia ya kule mwenyewe, sisi hatutaki chakula chake, yeye akule mwenyewe.
Kwa sababu hata hii maandamano ambayo inafanyika haifanyiki kwa sababu mtu mwingine ameuliwa, inafanyika kwa sababu Mjaluo ndiye ameuliwa.
Si ndio?
Kwa nini yeye anatokea kupinga na anapotea na wacha vijana kwa moto?
Ah, wewe GAUCHO ni mjinga bwana.
Ambieni GAUCHO akule polepole. Mimi nawaambia kama nyinyi mabro wangu wa Nyanza, mimi sitakangi ugomvi. Akiwapigia simu mumwambie akule polepole, serikali itakutumia na mwisho itakudambu hapo na mwisho itakuua. Afunge mdomo kama baba Raila Odinga ako huko na aongei. Kwani Raila Odinga yeye hajui ile kitu ya inaendelea Kenya?
Aongei? Anajua.
Sasa GAUCHO ni nani?
Hai, GAUCHO ako na mdomo bwana.
Eh? Yeye kazi yake ni kupewa pesa, anakuja anapea vijana 100 100. Sasa hii Kenyatta vijana wako wengi sana, wamepigwa marisasi, hakuna mtu anaenda kuwaona huko.
Watakuwa wako tu peke yao wenyewe kwa wenyewe.
Wako Kenyatta peke yao. Jana nilikuwa Kenyatta, wanalia, wanasema GAUCHO aliwapea 200 200, na hiyo 200 itakusaidia, itakutoa risasi,
Huwezi kutoa hata risasi.
itakutoa kwa hospitali. Na mwenye amekupatia 200 ukaenda hiyo maandamano amejificha, hayuko.
Hata haonekani.
Ambieni huyo GAUCHO wenyu aende polepole. Na mimi namwambianga kila siku, hiyo kiburi ako nayo itakuja kuisha.
Sisi tushamtoroka bwana, hatutaki maneno yake. Hata saa hii ungeona hiyo post yake ya mwisho tumemkashifu sana.
Hiyo mumkataze nyinyi kama mandugu zangu kwa walio, kwa sababu najua anatengeneza vita ya Mjaluo pengine na Mluya pengine na Mkamba pengine na Mkikuyu, na si mzuri.
Si kuzuri.
Sisi wote ni Wakenya. Ile uchumi imekufinya, imefinya Mluya, imefinya Mkikuyu, imefinya hata Mkamba,
Mefinya kila mmoja.
imefinya kila mtu. Nao matajiri wanakula pamoja. Sasa wewe GAUCHO anapewa 2,000 ama 400,000 akuja mobilize vijana, na wewe kijana mwenye unaenda hiyo maandamano unapewa 200. 200 itakusaidia nini?
Napewa 200. Iwezi hata kusaidia.
Sasa akisema ati Wajaluo watoke Siaya ama Kisumu wakuje waandamane town wapige vijana, hii anamaanisha nini?
Ah, tumemkashifu hapo, tumemwacha peke yake. Huyo jamaa ni mjinga bwana, tumemnotice.
Hiyo mchezo GAUCHO anatumia watu vijana youth, msitumike tafadhali.
Yeah.
Kila mtu ashughulike na vitu zake. You after all, wewe mzazi wako ndiye ataluzu. Umepigwa risasi, mzazi pengine hana kazi, umepona, inafaa utoke hospitali, hata kuja kukutoa.
Ni ngumu, hata hawezi, hata hana hiyo uwezo.
Sasa ni wewe na familia yako ikuje ikutoe. Uuze shamba juu ya mtu mmoja juu ya 200.
Yeah. Yeah, 200.
Mkatazeni GAUCHO hiyo mchezo, wachane nayo. Hizo vitu anajaribu kufanya, kuna watu walijaribu na hawako.
Na wako.
Akule afunge mdomo, akuwa na table manners. Asione yeye ndiye ako na makende peke yake. Kuna wanaume wako na makende
Na wamenyamaza.
na wamenyamaza, waongei. Hizi vitu anafanya zitamsaidia, mwisho zitamletea shida.
Hey, GAUCHO ni mjinga bwana.
Tunaona hata Swale amekimbia ako nyumbani, anaombea msamaha nyumbani.
Nimeona ananyenyekea nyumbani.
Kama hawa Gen Z ndio walifanya Ruto akakaa State House wiki mzima bila kuongea, GAUCHO ni nani?
Anaona yeye ndiye akona makende.
Kwani huyu GAUCHO ni nani? Huyu GAUCHO anasumbua watu kila saa. Ajui hata hii serikali kuna wale wadozi wamefinywa kwa hii serikali. Akiongea hivyo wanasikia aje?
Hajui.
Ama yeye anafikiria tu venye aliingia huko na baba Raila Odinga ako huko ndani ako safe.
Na Raila pia venye ongea jui akili yake iko wapi.
Afadhali mimi nilisema, afadhali mimi nitafutwe na polisi kuliko mob justice. Mob justice ni mbaya sana ndugu yangu. Na mimi nahurumia Gaucho.
Watu watamuendea.
Hata mimi kama aliniambia mimi ni beggars, nimekubali mimi ni ombaomba. But mimi ni ombaomba kwa akili.
Wachana huyo mjamaa bwana.
Wacha tu apange hiyo tarehe 25. Sasa amewaambia mkuje tarehe 24 Nairobi.
Naona anasema hapo watu wakuja na yani amepost kwa Kijaluo.
Oh, amepost kwa Kijaluo watu watoke Siaya, Kisumu wakuje.
Ati hiyo jinga yenye Wakikuyu wanataka kuleta. Yeye ako kwa broad based government. Raila hajamwambia fanye kitu, yeye anataka tu Wajaluo wote wakuje wamsaidie, unaona?
Sasa Wajaluo wakitoka, wewe jiulize, ukitoka huko Siaya ufike Nairobi, mkutane na hao majenzi, uvunjwe mguu, uvunjwe mkono, uuliwe. Hasara ni kwa nani?
Si ni kwangu na kwa familia na kwa wazazi.
My friend, mimi ile kitu naweza kukuadvise. Usijaribu kutoka kwenu ati unakuja kupinga maandamano ya tarehe 25.
Bwana, kwanza mimi sina kazi, mimi natafuta kazi. Nimempiganga simu mara nyingi achukui simu. Ni wewe, wacha nikwambie, unaona wewe na Omosho wana ndio wanashika simu yangu, kwa hiyo kwa watu wenye wako Nairobi, Jacaranda. Ni wewe tu na Omosho Jakababa.
Sasa ukitaka kuona mtu mwenye hawezi saidia mtu, wakati unampigia simu kutafuta kazi ashiki simu.
Ashiki.
Wakati wa maandamano ndiye anataka akutumie ukuje uvunjwe mguu kwa sababu ya maandamano.
Mimi nimemwambia kati yenu tu wote, mimi napinganga tu Nuru Okanga na ashukuanga simu yangu. By the way, hujawahi kosa kushika simu yangu hata kama uko busy kiasi gani, and I'm very sure haunijui. Haujawahi kosa.
Mimi naweza advise watu wa Nyanza, hata kama Gaucho amepost hiyo kitu kwa Kijaluo, ati mkuje Nairobi kuharibu maandamano ya tarehe 25. Msijaribu.
Hakuna mtu amembaka hapa, amebaki peke yake kwa hiyo nini, nakwambia.
Msijaribu, fanyeni kazi zenu huko Nyanza. Fanyeni kazi zenu.
Gaucho hapa achana na sisi bwana.
Nyinyi ambieni Gaucho hata akiposti na Kichinese, mwambie watu si wajinga.
Ndio.
Watu si wajinga, fanya kazi yako ile kidogo kidogo kidogo, ile kitu Gaucho angekupigia simu akupigia akwambie kuja Sakaja akupee kazi City Hall. Hiyo ndio kusaidiana. Si kukupigia simu atakuja ufuruge maandamano ya tarehe 25.
Na yeye anakula mwenyewe shwari.
Na yeye anakula mwenyewe anajificha. Hiyo ni ujinga Gaucho ako nayo, na hiyo ujinga atawacha.
Mimi simpendi bwana. Mimi nimemsomea by saa hii, nimemwambia mimi hujawahi shika simu yangu sasa una mimi naye anakuwa namba yangu hajawahi nipigia. Nikimpigia anakata. Sasa leo anapiga simu ati ni Bobe live. Nikamwambia I can't have that time.
Atumobilize watu wangapi?
Mimi niende na watu 10, ni kama anapiganga mtu mmoja like, ni kama anapanga squad ya watu 10 10. Nikamwambia siwezi fanya kazi kama hiyo.
Oh, anapanga Nyanza squad ya watu 10 10, watu watoke Nyanza.
Kwa each nini, kwa each constituency.
Kwa kila constituency. Watu 10 10.
Ati watapewa magari na magavana. So ni kama, but nimeona watu wamemkashifu, hana hopes hatapata.
Sasa hii vitu magavana wa Nyanza ndio wanasupport ama serikali inapea Gaucho pesa ndio atumie watu pesa?
Ni kama no, ni serikali inampea pesa. Gavana wako ndani. Ni kama yeye sasa anataka kuwa include. Ndio anajaribu kuwapendekeza, kujipendekeza ati unaona walikashifu Gladys Wanga, wakatusi Orengo. Yaani sasa anajaribu kwa entice, anajaribu kuwabembeleza. But yeye mwenyewe ni kama amepewa pesa na serikali. Hao watu anawaingiza tu ndani.
Oh, sasa ni kama anataka kushikisha vijana wa Nyanza handball.